Jina anaitwa Edmund Kakoki, Waziri Mkuu wa Serikali ya Wanafunzi Chuo Kikuu Mzumbe. Mama amefanya mchango mkubwa sana kuhakikisha elimu ya chuo kikuu inakuwa katika ubora, na mchango wake wa kwanza ambao unaonekana waziwazi baada ya Mama Samia Suluhu Hassan kuingia madarakani, tunaona ni ongezeko la wanufaika wa mkopo wa elimu ya juu. Wanafunzi walio wengi wameweza kupata mkopo wa elimu ya juu kwa misingi kwamba Mama Samia Suluhu Hassan alikuja na mfumo wa kugawa asilimia kwa wanafunzi wengi. Alihakikisha kwamba kila mwanafunzi anapata asilimia ili aweze kuipata elimu ya chuo kikuu. Ni wazi kwamba wanafunzi wengi waliodahiliwa wameongezeka, na hii inasababisha na kwamba wanafunzi wamepata nafasi ya kupata mkopo ambao kwa namna moja au nyingine umewawezesha wao kuipata elimu ya chuo kikuu. Hapa Chuo Kikuu Mzumbe tumeona kumekuwa na ongezeko kubwa la kujiamini baina ya wanafunzi wa kike. Hii ni wazi kwamba kutokana na wao kuona wazi kwamba kumbe wanawake wanaweza, tunaona ni wazi kwamba kuna namna fulani ambavyo wameboresha au wameleta ile spirit ya wadada au wanafunzi wa kike kujiamini na kuona kwamba kumbe na wao wana nafasi kubwa katika kulitawala taifa, wana nafasi kubwa katika kuzishika nyadhifa kubwa katika taifa hili. Lakini pia tunaona Mama Samia Suluhu Hassan kwa mwaka mmoja wa utawala kupitia ofisi ya Waziri Mkuu, tunaona umekuja na mkakati wa kuhakikisha bima ya afya inakuwa ni lazima kwa wanavyuo wote. Huu ni mchango wa wazi kabisa ambao kwa maana unasaidia ili mwanafunzi aweze kusoma. Tunamtegemea mwanafunzi kwanza awe na afya iliyo njema, lakini kupitia uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan kupitia ofisi ya Waziri Mkuu tunaona wamekuja na mkakati mzima wa kuhakikisha kila mwanafunzi aliyoko chuoni anakuwa na bima ya afya, jambo ambalo sisi kama Chuo Kikuu Mzumbe tunaona ni mkakati mzuri sana ambao utawasaidia wanafunzi kuwa na afya iliyo njema na kuendelea na masomo yao na kufanya vizuri katika taaluma zao.